Hi guys, welcome back to our YouTube channel. Leo, my mom is going to ask me questions. Guys, thank you for the new subscribers. We are BENNAN family. We came in America, place called Ohio. So guys, here's my mom. She's going to ask me question. I hope guys your questions ngumu.
Ah, introduce vizuri.
This is my favorite, beautiful young mother.
Sister, sister, Young mother. Jesus.
Si ndio?
Okay. Today it's me, BENNAN family. Umeshakaribishwa na Nicole. Kwa new subscribers, welcome to this family. Huku manze ni vibe, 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 vibe. Tupu.
Na old.
Na no faking life here.
Thank you for coming, like the old ones, thank you for always staying.
Okay, and for new subscribers, please welcome, welcome.
Welcome, welcome, welcome.
And don't forget to subscribe to this YouTube channel. Manze, mtufikisha hata 200 200 this month, no, hii month ya March.
Yeah.
So today tuko na mom and daughter, mom and daughter, daughter, hey, it's daughter, daughter talk.
Talk.
Today I want to know you more. I want to know you more. Like more, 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 more. Are you ready? Are you ready?
Yes, I guess.
Na please, no kudanganya.
Okay.
Na anything ukiongea ukweli inaachwa hapa. Sitakuita kando kwa nyuma ya video tukikuja hapa. Mm-mm. Ni ukweli, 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 ukweli. Sawa.
Yeah.
Haha, nataka kwanza uniambie kitu rahisi tu. Ehe.
Mm.
Una feel aje kukua America? How do you feel it?
Good. More, there's more chances. They care about your talents more than they used to care in.
US.
Yes.
Ah, okay, ulifeel aje your first day at school? Ulifeel aje?
Wow.
Like ilikuwa aje first day unaingia hivi shule ni wazungu, walimu ni wazungu like
Ilikuwa exciting juu like ilikuwa so weird and embarrassing because nilikuwa nimenyoa, sikuwa nimechana nywele asubuhi.
ulienda ulienda na kofia, ulienda mpe.
Alafu vile liliingia lilikuwa na crush. Gosh.
First day ilikuwa na crush. Unajua nilikuwa na brother yako last video nilifanya na yeye before nifanye na wewe hii.
Mm.
Nilifanya darasa akaniambia alikuwa na crush sijui wanne Nicole.
Oh, like mimi mwenye nilikuwa na yeye like sikuwa najua.
Unaingia shule na crush. Ah, ah, wachana na hiyo nakuuliza baadaye. Wacha kwanza, wachana na hiyo kwanza ya crush. Iko tu hapa itakuja. So, nimekuuliza hiyo time yako ya kwanza yenye daddy alikudrop shule juu sasa ulipelekwa siku ya kwanza. Ulifeel aje sasa umeingia, unaintroduciwa kwa walimu after daddy sasa akakuacha, sasa ukaenda kwa classes nini ulifeel aje?
Like shule ni kubwa sana, ilikuwa so confusing. I was so confused how am I supposed to act, but mimi nilidecide kuact me.
Kwa you. Kwa hiyo class sasa classmate, uliambia kwa class yenyu wewe ndo only African. How do you feel like una feel aje kukuwa the only African kwa class yako?
Mm-hmm. It's normal because we are all humans and we all have the same rights.
Kwa Mhm.
So like it's nothing to be afraid of as long as mnasoma the same thing, mko na the same blood.
Juu daddy alikuwa ashakwambia nafaa ujiamini, si ndio? By the way, I thank daddy alikuwa asha ku nini, si ndio?
Yeah.
At least daddy alikuwa asha kunini kufanya nini kukuongelesha au usiende kufeel.
Mm-hmm.
Unajua kuna like tukiwa Kenya kuna watu wakiona wazungu wana feel hey, sijui tumeona anaanza kufeel like nataka kuwa karibu na yeye nini. Sasa at least ulikuwa ushafunzwa kukuwa yourself, si ndio?
It's not a must, gosh.
So hiyo ni nini? Haya, your first nini? Like ukiambiwa compare shule za huku America na za home, unaweza sema ni gani una feel ziko poa?
Mm. Acha nianze na Kenya.
Ehe.
So Kenya notes mingi.
By the way, Nicole hapendi notes.
Kusema kweli huko kutoka huku like kutoka Kenya nilikuwa nachapwa juu ya kukosa kumaliza notes.
Alikuwa na shida. Mhm.
Nilikuwa naomba kitabu, by the time niende kumaliza the last word Mister anakuja.
Unakuanga lazy kwa kuandika, unaweza kubali? So huku Nicole hawatumii vitabu guys, wanatumia inaitwa aje?
Chromebook.
Chromebook. Tuseme ni lapi. Mbona mnaita Chromebook na ni laptop? Mimi naonanga lakini ni lapi, ni laptop wanaita Chromebook guys.
Juu ni kitabu kama kitabu.
Sasa at least huku wanasoma nayo, hawaandikangi any notes, like wanasomanga through nini.
Ndo tunakuanga na typing class shule.
So hiyo ndo wanatumianga, ndo maana wanaita Chromebook. Sasa ni nini ingine nilikuwa nataka kuuliza kuhusu shule, walimu, difference ya walimu huku na wa home. Ni wagani unaweza sema hey, walimu wa Kenya, nianzie na wa Kenya, unaweza warate aje?
Huku okay, Kenya nitawarate 10 out of 10. They have great discipline. They make you do the right thing, but sometimes they're a little bit harsh.
Kwa Huku hawafanyi mkuwe na discipline?
Oh, like huku wamekuachilia.
Like kuachilia zini.
Haya, ukifanya makosa, teacher instead anakuhug.
Mm?
Ama anakuhug ama anakuambia ah, lakini si ile kuhug ya kukuchuna kando, kuhug tu ile anakupea hivi, ama anakuambia go for a walk, unaenda around the school unapumzika, ama ukikosa kufanya.
Ati? Hug ile yenye naweza kupea hug zenye mbona? Sinarudi mtoto huyu na nilete huku. Sisi una hey, acha niache yetu hata inanipea trauma.
So like huku after umezunguka ama ukuwe mbaya sana sana, uanze kufanya flips kwa class, utasendiwa to the office, na ukienda kwa office, either mamako ama babako, ukitumwa nje more than three times, unaenda home na note.
Hmm? Hivyo.
Note, alafu unaandikia huyo teacher mwenye umekuwa disrespectful kwake, unamwambia sorry, like sorry letter haijai na sorries.
Umwandikia letter. Na ni hivyo tu. Na Kenya?
Wewe zile vichapo utapewa, alafu unarudi home unaongezea zingine.
So discipline ya huku unasema kwa watoto sipo una feel, lakini isikudanganyi. Aki tu maintain kuwa venye ulikuwa. Venye umetoka tu Kenya na Nicole na Bi, aki please. Usianze kuwa kama, usianze kujibisha walimu, please to respect.
Mimi ndo the quietest kwa class.
Aki good one. Good girl. Aki good girl. Sasa he hiyo. Sasa unapewa hug nayo mnaita aje?
Blanket.
Eh?
Blanket.
Blanket ya kujifunika. So sasa unapewa ukuwe warm, utulize roho.
Okay.
Wewe ushaipewa hiyo kitu?
Mm-mm.
Jaribu upewe. Juu utapewa mtoto mbaya. Hivyo mtoto mbaya, ushaipewa ndio na mimi napeangwa. Ningesema tuzime kamera kidogo tuende pale nyuma tuongee.
Si umesema inaachwa hapa?
Hebu ungekuwa tunapeangwa hizo blanket unajua zinamaanisha nini? Uko mbaya ndio maana unashinda ukipewa. Si umeniambia ni wale watu watukutu. Thank you. Akikuwa tafuta maji. Ehe, sasa nataka nikuulize. Nini kile kwa nataka kuuliza ya shule za huku? Ah, una miss Kenya?
No. Nitarudi huko nikiwa 20 years old.
Au miss home? Hakuna anyone una miss home? Anything?
I miss my best friend, auntie, Mama Nicole.
Na timu gani? Na venye uko na timu. Oh my God. Ehe.
Like she has most of my secrets.
Una secret zako mingi zenye sijui.
Yeah. Like I'm planning to bring her here by the way, mom.
Anakumake una feel.
Niko almost kumaliza the money and all of that stuff.
The only thing una miss ni auntie.
Na food.
Hakuna kitu ingine.
Food.
Si food tuko nazo huku mtura ya mama.
Sio mtura.
Nicole alikuwa anapenda mtura na mahindi choma Kenya. I think yetu ndio ana miss.
Mahindi choma na nini ingine ilikuwanga nini choma.
Haya, sasa tuingie sasa kwa maswali zenye sasa si za shule. Umeshatuambia story za shule. Eh? Eh, hey, do you have a crush?
Of course.
Do you have
I have two.
Oh my God. Okay, tell me more about them. Tell me more.
So like the first one alikuwa na Mary, lakini sikujua ni cousins. So I thought like like walikuwanga cousins.
How
Lakini mimi sikuwa najua ni cousin, nilikuwa nadhania ni like her girlfriend, something like that.
Nini ili happen, like nini ili happen sikuelewi. Ehe. Hebu anza vizuri.
Mary alijifanya amechoka, ndio alikuwa anacheza, alafu hiyo kijana akakimbia kimsa.
Ehe. So,
So like I was like, sikuangalia huyo kijana for like a week, 2 weeks, because I thought her and Mary are girlfriend and boyfriend.
Why? Unataka kuwa na boyfriend?
No, until I'm 8, 19.
Na mbona uko na crush?
A crush is just a feeling that everybody has, but you should control it.
Si kuambia hivyo.
Yeah.
Ushai confess?
No.
Ushai mconfess ukamwambia eti
No.
sasa twende kwa huyo wa pili.
Huyo wa pili, ni mwenye ananisaidianga class every time. Ni mrefu kuniliko. Yes.
Black American ama mzungu ama white?
Mzungu.
Ako kind kwako? Please mom, akiwacha kwanza nikwambie. Aki I beg you. Please. Aki isiende more than that.
Mom, I know.
Mama aki please.
I know.
You know now unakuwa ka big girl.
Yeah.
This year you are turning 11 years. Hebu uliza daddy. Unaona daddy, uliza daddy, unaona huku watoto wana give birth.
Oh, five.
So please, Kuna video tutafanya about sex. You know tunaongea more about sex every time, nakwambianga more about what?
Sex.
Aki ukikuwa mama, me I'm not ready kukuwa shosho. But yaki mom isiende more than hiyo feeling control inakwanga kwa every mtu.
I know.
Don't usi extend more than that feeling, isijue eti ya crush nini. Please.
Mom, I control it.
How? How do you control it?
Ah, nampendanga for a week alafu inaisha.
Akianza kuongelesha inapotea.
Inapotea for like more than 3 weeks.
Msee inarudi. Aki please mom.
Inarudi only like 2 days or three.
Hiyo feeling ya crush. Sometimes you feel things zenye unashindwa kuelewa ni nini una feel.
Mimi hata na guy, mimi feelings zangu they are very weird. Na hata nafikirianga out of space.
Like unafikirianga nini? Hebu niambie hiyo fikiria yako.
Who am I? Kuna language ingine naweza ongea. Like kuna words yenye haiwezi ikakuwa na A B C D E F ama nini.
Hiyo feeling sasa ya crush.
No.
Niko kwa hiyo feeling.
Like kwa crush, there's nothing else. Mtu that. But mimi, I know mama, I know, I know.
Unajua saizi uko pre-teenager. Please aki usiache ikacontrol. My baby, please. Oh, my only daughter. I only have you. But then sasa tutakuwa na real real. Sasa nitakuwa na real talk na wewe. Tumekuwa tukiongea more. Sasa nataka tena tukuwe na real talk. Nimesha kufunza more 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 vitu more zenye ni nyuma ya kamera zenye tumekuwa tukiongea, si ndio?
Yes.
So please don't let that feeling ya kukua na ya kufeel hiyo crush iko over. Naweza sema ifanye nini? Naweza tumia word gani poa?
Extend.
Extend ama ini hug, ianze ka hug. So unaona siku hizi uko na some changes. No, so you know you have some changes.
Ai.
No, Nicole. Hiyo kukuhug kidogo akudanganya kushikilia wapi?
Shule mpaka tunafunza mam. Aezi.
We
Na vile tunaumanga.
usijaribu mtoto wangu please. Aki, just respect yourself na mkuwe na hizo, usikubali yeah, sana sana.
Body. Helping, reading only.
Usidisappoint na usidisappoint your favorite auntie. No.
Yeah.
Najua tena nakwambianga sasa hapo kwa crush tumetoka. Oh my God.
Amen.
I'm not even 30. Oh my God. What? Oh my God. It's okay. Let me breathe in.
Breathe out.
Breathe in.
Breathe out.
Breathe out. Okay, sasa tuingie kwa swali lingine. As anyone asked you to keep a secret, you didn't kiza.
Oh.
Kiza kwanza. Has anyone asked you to keep a secret you didn't feel good about keeping it? Anyone? Kuna kitu mtu ashai kuambia keep your secret, like ni kama hata amekuthreaten na wewe ufeeling comfortable kukeep. Just be open.
Mimi nakuanga motionless big secret mbaya.
Eh, good girl. I'm happy. Sasa siwezi taka mtu akuthreaten hebu.
Yeah.
Unajua watu wengi wanathreaten yangu hivyo. Mtu anakufanyia kitu anakwambia hiyo secret usiwahi sema ukifanya sijui. Si unaona watu wengine wenye wanaabuse yangu.
Yeah, but me, I'm talkative. If I see something is wrong, I don't need threaten aje. Ndasema of course.
Unakumbuka unafaa ukuje?
Mom, auntie kwanza.
Tell me.
Auntie kwanza.
It's okay. Auntie ni my sister, my big sister. It's okay. Hapo unajua pia uko safe. Ama ni aje?
Eh,
I know. Ukishamwambia najua atakupeleka ata like ako anaweza kukunini kwa njia poa.
ama aongee na wewe.
Hawezi kukunini, hawezi kumislead. She is my big sister. My best friend. She's my best friend, ni best friend ya mtoto wangu.
Ni friend yangu kwanza.
Hii familia iko na shida. We have best friends in family, my God. Nataki hata mimi na miss. My God. Okay, twende swali ingine, Nicole. Hmm?
Mm.
Who in your life makes you feel safe? Who in your life makes you feel safe?
Uff. Guy, hiyo question.
Haina shida, just be open.
Like, ni two people, my mom and my aunt.
Yeah.
Like kama ni secret mbaya sana najua nimekosea auntie yangu, nitatrust mama yangu sana.
So yani before secret ni secret ushaambia like unajua hii uta disappoint so mimi unaniambia tule twenye first secret zako unakimbianga wapi kusema?
Kwa auntie nachukuanga simu.
Unaniseti?
Yeah.
Ah, nijua nakuteteanga sana. It's okay. So,
Anateteanga to the right things only.
okay, but between me and your father.
Mm. Between
Una feel safe where? And why? And why?
Gosh, this is sad because both of you make me feel safe, but let me be honest from my heart.
I want to know.
Me, I think it's my dad.
So I tell me why.
Like, but dad sio sana, wewe ndo na feel more safe juu dad ananisaidianga sana na reading. He's very harsh, he helps me with my music. He's like my music teacher, my gymnastic teacher, my reading teacher.
So basi inamaanisha you feel safe kwa daddy. It's okay, it's your father.
Na mom nampenda juu like I feel safe with my mom, both of them, because my mom ananiachanga ni eat whatever I want.
So basi sema God.
She doesn't have more rules than dad.
Dad unajua anawako hospitali na anaona vitu zina happen. That's why but it's okay kama una feel.
Dad ako na rules mingi.
Haya, ukiwa shule ama home, where do you feel safe?
Na
Safer. Between school na home. Ni wapi una feel safer?
school.
School.
Sitaki kutoka shule because home kuna boingi.
Why? Kuosha vyombo ndo unatoroka msichana.
Kusema kweli ni vyombo.
Huyu msichana ni vyombo anaogopanga.
Vyombo na mam.
Akikuja tu apate nimeosha vyombo, anakuanga happy. But lazima afanye kitu kutoka shule.
Shule like shule kusoma inakuanga kama kucheza games.
Oh. So kurudi kwa nyumba uanze story ya vyombo, Nicole shika mtoto nipike ako like.
Ndio sasa ucheze game lazima uulize question.
Alafu pia ni venye shule wanaenda late. Imagine watu wanaenda shule wanaanza lesson saa 3 na saa 7, saa 8 wako home. Unaona watu ni mchezo. Kitambo ulikuwa unataka kukaa home tukiwa Kenya. Shule ulikuwa unasema mnakaa sana shule.
Aje.
It's okay now. Sasa tuingie kwa nini nyingine. Who is your favorite friend umeniambia, si ndio? Ah, nimekuuliza.
Auntie, umeniuliza.
Your favorite friend ni auntie umeniambia.
Yeah.
What is your favorite memory? What is your favorite memory yako? Yenye unaweza sema yako ya hizo almost 10 11 years yenye ehe.
Yangu peke yangu ama yangu peke yangu.
Favorite memory. Kuja kwa hii dunia.
Next ndasema about familia ama.
No, wewe niambie yako, kutakuwa na ya family but niambie yako.
Yeah. So mine, my favorite memory, it's when mom told me how they met with.
Hiyo ndio
Oh, yeah.
Oh my God. Ah?
Yeah.
Amesikia kweli? My favorite memory ni nikikupigia story yako.
How you met with dad, how you got me.
Enough, hiyo ndo memory yako. What makes you feel most loved by mommy and daddy?
They support me on my music a lot.
They make you that thing makes you feel loved.
All my talents. Yeah.
What do you think love mean? Kwako love ina mean nini? What is love kwako? Like na inamaanisha nini?
Okay, so like not that.
Hmm?
So like love to me it's just a feeling, but mi nimekwambia mi I think like abnormal sometimes because I'm like ndio upendane na mtu lazima ukuwe mlove ama. So like love to me it's something important because huwezi ukaoa mtu hupendi ama huwezi ukatekea mtu hupendi.
Si watoto wangu, love wanajua tu ni ya watu wawili.
So like you can have more people you love. Like me, I love my auntie, I love my mom. So like love is just a feeling that you get when you are so older, and there's one who will be the chosen one who you will get.
Nicole, mtoto hajui kuwa love, mtoto hajui love.
Yeah, but love,
Unajua hata first commandment ni ya God, first nini?
love, yeah, love,
Love, biggest not nini, biggest nini.
love ni kucare for mtu. Like to me it's like caring for someone. Una care about mtu sana sana sana. Like dad cares about you more.
Swali linanisaidia nijue about my baby sana.
Oh yeah.
Ehe, that is what love means.
I'm not
Sasa tuende ingine. If you just had nini, if you had just one wish for your family, what would it be?
My wish, one wish.
our family?
We have good health for the rest of our lives.
Wow.
And auntie to come here.
Auntie, you are loved. Auntie, you are loved. Ama we ni mtoto wa auntie walinichenchia. Okay, your wish inaweza kuwa tukue healthy. By the way, tukua healthy. Okay, and auntie kukuja. Mtoto wangu anataka auntie, hataki mchezo. Haya, hii usinifiche, Nicole. Please. Open your heart like this.
Isikuwe ngumu.
Open your heart like this. Sawa. What is the silliest thing
We kai.
yenye ushaifanya? Yenye unakaa unasema, manze hii ni silly. Ilikuwa silly.
Inaweza kuwa nimefanyia mtu, niko na only three silly things.
Okay, just give me.
So the first one, ulinitishanga maziwa nikiweka extra water na majani ndani. Alafu kaniuliza ni kwa nini na taste hivyo, nikakwambia hakuna. Na ukaikunywa ukaimaliza.
Yuck. Ati, hebu rudia.
Niliweka maji na nini nitoaje tena majani. Kwa nini ukaniambia kwa nini na taste hivyo, nikakwambia sijui.
Ile yenye uliambia daddy amepika hivyo. Surely. Sasa hata labda ilikuwa chafu. Venye nishampromise sitamuuliza Nicole. Ya pili. Aki sikuwe tena ni mimi. Sikuwe ni mimi ndo nimeteseka kwa mikono yako.
Ingine nilikojolea kikombe alafu dada kakunywa.
Nicole alikuwa 5 years. Nicole amelala 6.
Nilikuwa 9, ilikuwanga nini tukiwa Kenya, mam.
No. No, hukuwa 9. Unajua 9 ni last year. Sasa hizi ndio uko tena ikuanga ni ulikuanga hapo 7 ama 5 nakumbuka.
8.
Nicole akasikia kulala, akapata tushaenda wote tumemwacha. Acha niwapee hiyo story. Tukaacha Nicole sitting, tukajificha tukaenda kulala. Nicole ni muoga. Akipata hakuna mtu haezi kushuka chini hivi. Haki Nicole alichukua kikombe
Alafu nikiweka karibu na maji.
akasusulia, akaekelea kwa meza haki mtoto.
Karibu na maji. Majani ya mama alikuwa anaweka chupa ya maji.
Aki sorry kucheka. Daddy akaamka, akakuja kukuchukua, akakubeba, akakupeleka. Sasa nashangaa na oh my God. Unajua venye alifanya?
Mimi niliamka tu asubuhi nikitetea.
Alikuja bedroom.
Simalizie.
Nasikia ni kama leo akakuja, unajua alikuja. Ati hii ni nini iko kwa kikombe ina taste? Ati hivyo. Sorry. Alikuja akaniuliza, hii nini iko kwa kikombe ina taste weird. Nikamuuliza nini? Eti shika utest. Nikamwambia no, hebu niangalie. Kunusa hivi. Sijui anaanga shida, anataka kuanga na shida ya kunusa. Ananusa hivi namwambia, ai, mbona inanuka makojo na meza? Nikamwambia aki, huyo ni Nicole.
Ai.
Alikuja kukuamsha, kukuamsha, akaiekelea kwa meza asubuhi ndo ukaamka. Nicole, hii ni nini?
Ukaniambia.
Nicole, sema kweli hii ni nini? Eti ni makojo. Sasa hizo daddy. Na hivyo ndio Nicole aliacha kususu, alikuwa anasusu kwa kitanda. Kumbe dawa ya mtoto akisusu kwa kitanda, babake akikuja ataacha. Unajua daddy ataona hii video.
Siku susu like the next night.
Mimi nimeacha. Aki hiyo naye ni silly. Aki nayo ni silly.
Aya, the other one, no, ni yako.
Nini?
Ni yako. Huu unanitumanga sana. Ulinitisha maji kwa chupa kama ile. Mam, nikiweka maji, nikiweka inaitwa aje chumvi ndani ya maji.
Uongo.
Niliweka kachumvi, alafu
Kwa nini? Kwa nini?
sijui. Nilikuwa tu nasikia kufanya hivyo.
Nicole, you're bad girl.
Sometimes. But ulikunywa alafu kaniambia, Nicole, kwa nini umeniwekea chumvi? Nikatupa kwa dustbin.
Sasa utanileteanga kitu kwanza unaonja.
Aiyo.
Unoti sana. Alafu what is the silliest thing mom na dad washaifanya ukasema, "Hey, hii nayo
What?
mom ashaifanya"?
Mom. Okay, so.
And your mother, please.
Oh. Sabi, acha niseme kwanza ya dad. Dad alijifanya pro, tulikuwa tumeenda like sijui nini, but tulikuwa tumeenda kutembea kwa msitu hizi za Gatondo. Akajifanya pro, tulimwambia tumsaidie kushuka mlima, ndio alitusaidia. Alafu akasema hapana, nitaweza peke yangu kwenda. Kai, alilamba chini, alia na ndu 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 ndu, buf, akagonga yote chini. Alikata msaada, kaonyeshwa. Haya yako. Me, I don't think.
Jaka seka mtoto pacifier.
Me, I don't think umeshaifanya silly thing, but kuna ya mbili mlibebana kwa mgongo alafu mkaangushana chini.
Nani?
Baba.
Okay. Haya, what is your favorite basi memory sasa yako? Ya sisi as a family together.
Memory.
Memory ninakumbuka labda tushaifanya place tushaienda nini.
Tulienda swimo na Niko na mama Niko.
Na yule tu auntie yako.
Alafu tuka have a lot of fun because tulikula big meal, tukalaugh with mama Niko, tukacheza, mpaka nikakuwa na red eye.
Well, it's okay. Ehe, mi yake ni kama nimemaliza. Zingine ni vitu za kukuni like ehe, okay, sasa wewe uko na any question unataka kuniuliza kwanza?
Mlimeet wapi na dad?
Ni nini mko nayo na dad yako? Tumemeet wapi na dad? Kwa okay, mahali kwa barabara, kwa barabara.
Yes. Mahali wapi? Mahali ni wapi? Kwa barabara mkifanya nini?
Eh eh, kutembea. Si venye tu unatembea alafu una meet.
Hawezi ukatembea kwa barabara.
Barabara kwani unafanyanga nini?
Si unatembea alafu mtu anakukaa anakusimamisha hivi.
Si Kenya kutembea. Huwezi jua.
Mama, lakini niambie. Si ni question, mimi nimekuwa honest.
Sikuwa na drive, dada hakuwa na drive, si tulikutana.
Sasa mlipatana kwa nini?
Ati kwa nini? As in, kwa barabara.
Like aje mam, si uniambie.
Tulipatana kwa barabara.
Mom, be honest with me.
Kwani unajua kwenye nilipatana na yeye? Kwa unakaa ni kama unajua.
Ah, lakini hauwezi.
Tulipatana na dadi kwa barabara. Kwa barabara ni nilikuwa naenda home ushago kwetu. So nikapatana na dadi venye nilishuka.
Si lazima mtumie pikipiki.
Kulikuwa usiku na kukuwa na any pikipiki ilikuwa imebaki.
Eh.
Hiyo story ndaipigia tutaipigia watu tukiwa na dadi. Nikaa inakaa weird. Tukakutana na like ilikuwa usiku na pikipiki zilikuwa zimeisha na the only pikipiki ilikuwa imebaki ni hiyo dadi alikuwa amebebwa na yeye pia alikuwa ametoka, alikuwa anasoma.
Sofia. Ah, na.
No, alikuwa anasoma, alikuwa ametoka shule, alikuwa ameenda holiday home. Sawa. So tukakutana hivyo. Hiyo pikipiki sikuwa na pikipiki ingine na ilikuwa usiku. Sasa dadi akasema kama tusikuache hapa, badala mi naenda hiyo side na wewe unaenda hiyo side, si tumsongee hivyo. Tulipatana hivyo. More stories wapi?
Nyali kulipia fare.
Niulize wapi? Ama labda hapo na kisu. Nilijilipia hehe.
So, what did you love dad most? Kwani unatupia macho?
Nicole, napenda dad, ni kind, loving, caring. Ilinifanya nimpende mo na nampenda mo.
Nini ilikufanya uache ule boyfriend wako mwingine?
Sikuwa sina boyfriend.
Ulikuwa na yeye.
Nicole, ni wewe ulikuwa kwa maisha yangu ama ni mimi?
Ulishaniambia lakini hukuniambia ni nani huyo.
Mimi nilikwambia ni friend. Nilikuwa na friend.
Huyo friend wako alikuwa anakupenda.
Si ni friend, like friend venye unaweza
Like, kwa nini hukupenda huyo friend yako ukapenda dad kwanza?
ni dunia mama.
Eh.
You will know.
Okay.
Any question?
Bado mna communicating na boyfriend yako? I mean your friend.
Sina boyfriend.
Your friend.
Sasa my friend hapa aki Nicole, umetumwa na babako. Alikuwa amekwambia ni challenge. Uniulize. By the way, mkiwa na dada. Siona mnaniongeanga wewe na dadi na dada. Kwani mna feeling kama mna threateniwa na my past life?
Lakini bado mnaongeanga?
No, hatuongeangi.
Okay. I think
Kwani mnatakanga huyo rafiki yangu Darius pia aliniuliza kwa video yake hadi ananiambia ni mbaba.
I want my dad to feel more safe.
Want your dad to feel more safe.
Yeah.
Si wako safe surely. After kukuwa na three babies, surely. I'm almost 30.
Niko late 20s surely. Nani anataka mshosho? Nani anataka mshosho? No one. Ehe. Any question? Yaani ni nini yenye una love about me na dad?
What's your best memory?
Ya nini? Na childhood ama nini?
Childhood.
Childhood, my best memory. Nikiwa na sister yangu,
Like your silliest, acha hata kwanza nianzie na silly.
serious, mimi na mama Nicole, your aunt, your favorite auntie, tukiwa ushago, tukiwa tumeenda kuiba maembe kwa nyumba. Alafu auntie alikuanga na skirt ingine ilikuanga ya red, ilikuanga na mifuko za side B. So tulikuwa tunaenda tunachuna maembe akiweka kwa hizo mfuko. Zilikuanga mfuko lakini zilikuwa zinafika hadi hapa. So ukiweka maembe inaenda hivi. Yeah.
Okay, so what's like your best memory?
My best memory nikiwa na nani? Peke yangu ama nikiwa peke? My best memory nikiwa mdogo.
Peke yako.
My best memory nikiwa mdogo. Mob.
Nipe moja basi.
My best memory nikiwa mdogo ni nikijifanya nasikia kulala ndo nipewe chapo nikule. Nikishapewa nikule na amuka. Eh. Wakianza kupika hivi naenda kukaa hapo kando naanza kufanya hivi. Alafu napewa mpeni ya kwanza ndo aende alale, nikishamaliza kula nakaa sasa hivi.
So like we ni kama mimi hivyo ndo nafanyanga mchango, napewa nyanya.
Nyanya. Unaona nyinyi, imagine nyanya. Si chapo, unajua chapo ilikuwa inamaanisha nini? Unajua nyinyi unashangaa chapo aje na ni sasa chapo ilikuwanga vile.
Sipendi chapo.
Alafu chapo za kitambo zilikuwa zinanukia poa. Si kama za saizi. Za saizi hata sijui kama ni chapo original. Ehe, anything you yenye uko nayo
Kuna question unaweza taka like nikwambie so honestly. Any question unaweza taka mi nikwambie honestly.
ati like unakuanga na secret?
Like a question from your mind.
Do you have a secret yenye hujawahi niambia?
Cool, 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 cool.
Ama hujawahi ambia anyone?
Yes.
Ni gani?
Ndio maana inaitwa secret.
Tell me.
A secret is that all of that time I was faking to be dumb. I'm very smart. There's a soul.
So unawezaje jifanya ni mjinga, Nicole?
Like sitakangi kuonyeshana nini somo.
Aki mama. You know, nakwambia aje, unaona sana sana kama huku kwenye tuko, always just to show your smartness. Unajua sasa mostly huku, sasa sisi black, saa ingine hawa white watuonangi kama like tunaweza kuwa smart than them ama tunaweza kuwa better, watu better, unaelewa? So me the only thing naweza kuambia, manze, know your value, eh?
I don't care about that, mom. What is value?
Your value.
Important or
Eh, value, know your value. Don't beg anyone to see you. Kwanza we, by the way, don't beg anyone.
Kubeg?
Kubeg like ni kama unawabembeleza wakuwe na wewe, wacheze na wewe, wakuwe friends wako.
Nimekuja kusoma.
Sawa? Jua tu God ako na something special ameput ndani yako na anakupenda. Like usiwahi change kukua wewe ndo please watu wengine. Sijui kama unanielewa. Always tuwe kwa
Me.
And you guide your heart but don't close it. Like ukuwe tu unasema usiforce. Hey, unaona ati wale watu wanafanya hii behavior, unataka kuwafurahisha, so unataka kufanya kama wao. Ndio sio ukuwe mzuri, ndio wafurahishe. Sijui kama unanielewa. Unaelewa kweli? Like kuchange kukua wewe, uanze kubehave kama wao.
Nakuelewa.
Ndio sasa ufit kwa hiyo circle yao, ufit in kwa hiyo nini yao.
Ufiti.
Ama wanakwambia fanya hivi. Ama kwa shuleni kuna kwanga na bullies?
Alafu utakuwa rafiki yako. Nope.
Shuleni hakuna na bullies so.
Kama unabully mtu home kunapigiwa, mzazi wako anaitwa meeting kwa office, alafu unapewa letter ama una expel, inaitangwaje? Expelled from school for like a week ama a month.
Wow. Tutamalizia hapo video juu tu mtoto ni kama ameanza kusumbua. Baby B ameamka guys. Wacha tumalizie hapo, tutaendeleza. Tuko na more many nini za kuongea na Nicole but hatuwezi nini saizi. Utaambia aje watu wangu?
Peace out.
Bye bye.
Bye bye.
Aki tukutaneni kwa another video. Msisahau kucomment hapo. Ile video ingine naona mkisema kwa nini Comment iko off. Please don't forget to share, comment, like and subscribe.
Bye bye bye.